Wale wazawa wenye viwanda vya ndani tuwape kipaumbele katika kila jambo. Na hii ni kauli ambayo amekuwa akitoa kila mara Mheshimiwa Rais kwamba wenye viwanda vya ndani tunahitaji tuwa encourage. Na sio hivyo tu, mwenyewe Mheshimiwa Rais anasema anaitaka viwanda vijenge kwa wingi nchini. Sasa mimi nimepita kwanza nifahamu kwa uzuri kama hivi. Kwanza mimi kwa sijui kama mnazalisha mbolea kiasi chote hichi, nilikuwa nafikiri labda aina moja. Kumbe hapa mnafanya vitu vizuri sana. Lakini nilipopita huko ndani kwa kweli mimi nawasifu sana, niwasifu kwa kweli, kazi kubwa mnafanya. Niwapongeze kwa hilo kama hapo, naomba mjipigie makofi. Nimeiona. Si rahisi ukiwa unapita huko na gari lako tu mbio ukajua huko ndani kuna wanaume wanafanya kazi. Kuna wanawake wamo. Lakini unajua mwanamke na akifanya kazi na wanaume na anabadilika tu. Yaani sio jinsi kwa maana ya jinsia, vile vitendo anavyovifanya. Kama kazi nzuri inafanywa na yeye basi tumeweka kwenye kundi la wanaume. Kwa hiyo kikubwa jamani, kazi nzuri nimeiona mnafanya, na zaidi na ni waahidi ya kwamba ni lengo la wizara yetu kuwa encourage ninyi wazalendo ili siku ya siku na ninyi muweze kukua. Unajua ninyi tuna njia nyingi za kuwabana, yani hata hamwezi hata kufurukuta. Tukitaka kodi kwenu wala hatuhitaji kutumia nguvu, tunawakaba tu hapa hapa. Yaani taasisi yoyote kabla sijafika lazima nijipitishe. Kwa hata kwenu ndio maana nilikuwa najua ile ripoti za TARI mpaka nikaona iko bonded na nini yote huko nimetizama mimi. Yaani kana najiuliza why Minjingu sio maarufu kama sisi tunavyodhani. Na mtu mwingine ndio kwambia kuna kiwanda cha mbolea hapa nchini kinaitwa Minjingu. Minjingu? Au ni aina hiyo, ni aina ya mboga za kienyeji. Kumbe mtu hajui.
Kabisa.
Ni kwa sababu mtu hana uelewa. Sasa tujui uelewa huu unaweza kuwa namna gani, kwamba pengine ninyi kwa maana Minjingu amejitangaza vya kutosha, hatujui. Au pengine sisi kwa maana ya serikali hatujawapa nafasi na ninyi ya kuweza kujipambanua. Kama mnazalisha mbolea alafu hatuwapi kazi, nani atakayefahamu? Tuna kazi ya ziada ambayo tunatakiwa tuifanye, lakini kukubwa ni hiyo kwamba tunataka tuwainue na ninyi muweze kuinuka. Na kwenye makabrasha hapa nilipopitia sasa nikasikia sifa hiyo ya pekee kwamba mbolea inayotengenezwa Minjingu ndiyo mbolea pekee ambayo inaufufua udongo uliokufa. Yaani nafikiri ndio lugha rahisi Kiswahili.
Wanaita dawa.
Yes. Yaani udongo ule uliokufa wa kuufufua ni Minjingu. Ha? Na akasema katika wazalishaji wa mbolea nchini, Minjingu ndiye mzalishaji mkubwa anayefahamika. Ala. Sasa nikasema jamani, kwa nini? Anyway, bado natashawishika, nataka siku moja nikutane na wazalishaji wa mbolea wa ndani. Mnaweza kuwa na vitu vingi vya kuniambia. Sasa sijui mko wengi kiasi gani. Lakini sijui kama mko wengi kiasi hicho. Lakini najaribu kulitizama na lenyewe. Lakini mimi nadhani tuangalie na zile sera kama zipo. Kwa sababu wakati mwingine ni kasumba tu. Fanyeni kazi wala msivunjike moyo. Mimi nimekuja ni katibu mkuu mpya, lengo langu mimi ni kuwatia ninyi moyo. Kama mlikuwa mmekata tamaa, msikate tamaa. Hebu fanyeni kazi tu, fanyeni kazi. Unaweza kukuta hapo wengine, unajua hata misemo ya kwenye Biblia wanasema nabii wasifii kwao. Sisi wa Kristo tunaamini hivyo. Sasa watu kutoka mataifa ya nje wanaifahamu Minjingu kuliko hapa. Unaweza kushangaa Mkenya huko anaeleza Minjingu hata kuliko hata mtu wa Mbozi hapa. Sasa lazima tujiulize kuna nini? Lakini wakati mwingine pengine ni watu hawajaelimishwa tu. Au na sisi hatujapata. Wakati mwingine sisi watendaji unaweza ukaamua kuwa rigid tu. Mimi sitaki. Mtu anamuuliza kwa nini unamchukia Hans? Mimi namchukia tu. Sasa ueleze sababu, ama mimi namchukia tu. Sasa unajua labda ana mambo yake. Kwa hiyo ipo tu. Au mwingine tu akatokea kwa sababu ndiye rafiki yangu, akikunichukia huyu basi na mimi ananilazimisha na mimi nimchukie. Sio taratibu. Kwa hiyo cha msingi jamani, mimi nataka kufuatilia, naendelea na mimi na utafiti wangu, lakini kikubwa ni hicho kwamba nitakuwa napita kwenye taasisi zenu kuweza kuangalia kazi mnazozifanya, na kama kazi zinapendeza jamani, na sisi lazima tu encourage ili kusudi tuangalie kwamba je, unafuu gani ambao tunaweza tukatoa kwa taasisi ninyi ambazo ni binafsi, kwa lengo la kwamba tuweze na ninyi basi kuona namna gani ambavyo mnachangia katika pato la taifa. Tunawasiliana. Kuna lolote ambalo mnadhani mimi kama katibu mkuu naweza tukashirikishana ninyi kama wazalishaji wa mbolea, tuone namna gani basi. Sasa nabii aiwe kinyume chake, nabii aweze kupata sifa nyumbani kwao. Na wakati mwingine inawezekana ni mambo ya sera. Inaweza kuwa sera au mapenzi ya mtu binafsi. Unajua nanyi mkiwa majanti wengi bwana, mnapigana vikumbo huko. Lakini kikubwa ni hicho kwamba bwana, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mnafanyaje? Mnampa. Tusifike sehemu tunaanza kusema tu Minjingu mbaya, au wakati mwingine naweza nikasema maneno watu wangapi nikasema kwani wewe huyo Hans kakupa nini?
Sasa jamani, Yanzi mimi tumeonana wapi? Ili anipe nini, isaidie nini? Ndio maana nimesema hapa mimi sikutaka hata kwanza mngeleta mwaliko ingeonekana ninyi mna nini. Lakini nimeamua nimekuja mwenyewe kwa mapenzi yangu. Wala katika nyote hapa hakuna naye nifahamu wala sina undugu wowote na mtu yeyote hapa. Lakini mimi ninachosema ni kwamba kwa sababu ninyi ni wazalishaji wa mbolea na mimi ni katibu mkuu wa kilimo, siwezi, hakuna sehemu ambayo mimi nitawakimbia ninyi. Hakuna. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba je, haya makampuni yanayoleta kutoka nje yanafanya nini? Na wakati mwingine tukiona watu wanakuwa wabishi sana, tunaweza tukafanya vitu tukawa na sehemu ya kama shamba dogo la mfano, alafu tukaangalia kilichozalishwa hapa kwa kutumia mbolea ya Minjingu. Alafu tufike sehemu sasa tuanze kuona kama mlivyosema kwamba shamba ya wananchi wangu kule. Kwa hiyo tunaweza kuona mashamba darasa, tukafanya mashamba darasa, tukaamua tu kwamba na wewe tutumie product ya Minjingu na watu waone. Na tunawatangazia hata kwenye vyombo na wapi na watu waone. Na tunatualika na sisi viongozi tuone.
Na wakati hii wanasema ndio mbolea ndio inayoweza inakidhi matakwa ya 70% ya Wanatanzania. And leo tumeona ni faraja kubwa sana.
Sasa.
Umekuja, mimi naona tutafungasha safari kuja kwako tuweze kusema na ili tuweze kujenga uhusiano mzuri kwa ajili ya kuleta tija kwa wakulima wetu na tuweze tukaenda mbele kuweza kukidhi pia mahitaji ya nchi na kwa wakulima wetu na pia kwa wengine.
Yes, karibuni.
Lakini kweli fupi tu kwamba tumeonewa kutosha. Sasa nafikiri tunatakiwa tupewe fursa ambayo tunastahili. Kuna sehemu nyingine pia tulisema pale kidogo tu niliachia kwamba alisema tuna vituo 6 tu kwa sasa hivi.
Ndio.
Sisi ni wazalishaji na tunataka tuende kwenye tani milioni 1. Ndio yani that's my vision kwamba siku moja hapa paweze kuzalishwa tani milioni 1 ambaye si kwa Tanzania tu, labda kukidhi na wengine.
Yes.
Hiyo ndio vision ya kiwanda hiki. Lakini hiyo itaweza kuwa tu ikawa na nyie mtatupa support.